Na mtazamaji, ni dhahiri shahiri wazi kwamba sasa yule ambaye ni gavana wa eneo la Trans Nzoia, anamzungumzia Mheshimiwa George Natembeya, ni miongoni mwa magavana ambao wameweza kufanya kazi vizuri zaidi mwaka huu ikilinganishwa na magavana wengine. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Infotrack, liliweza kuweka wazi kwamba George Natembeya ambaye ni gavana wa Trans Nzoia na mwenzake ambaye ni Gladys Wanga ambaye ni gavana wa Homa Bay ni miongoni mwa magavana ambao wameweza kutia fora katika masuala ya kuboresha uchumi na pia kuweza kusaidia kwenye maendeleo. Kulingana na Infotrack inasema kwamba baadhi ya magavana ambao waliweza kuchaguliwa kwa mihula yao ya pili hawajaweza kufanya kazi yoyote, na wakisema kwamba magavana hao wameweza kuzembea zaidi, lakini Infotrack imefichua wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba yule ambaye ni gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ataweza kujituma zaidi na akilinganishwa pia na yule ambaye ni gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Ikumbukwe kwamba hao magavana wote ni magavana ambao wako nje ya serikali, kwani waliweza kuteuliwa wakiwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, na wengine ambao wameweza kujituma zaidi ni akiwemo gavana wa Tharaka Nithi, namzungumzia Muthomi Njuki ambaye aliweza kuteuliwa katika chama cha Kenya Kwanza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na utafiti huu wa Infotrack ambao umeweka wazi kwamba sasa George Natembeya na Gladys Wanga ni miongoni mwa magavana ambao wameweza kufanya kazi vizuri mwaka huu 2023.